Barabara kabisa, ewe mpenzi mtazamaji na mpenzi wa lugha shirafu ya Kiswahili. Leo hii nitakupatia muktasari tu wa wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kalasinga, Kalasinga, huyu ni baba ambaye anafanya kazi kwa Wahindi. Baba huyu alikuwa na mtoto mvulana kwa jina Yona. Yona ni kijana mpambanaji sana. Alikuwa wa kwanza kutoka pale kijijini kwao kuenda chuo kikuu na vilevile kuhitimu kutoka chuo kikuu. Akapata kazi ya ualimu, anafanya kazi kwa bidii sana. Alijituma kazini, anafika asubuhi na mapema na wanafunzi walipenda somo lake. Alipofikisha umri wa kuoa, alioa Sara, mwanamke mvumilivu kweli kweli. Lakini kuna wakati umefika, Yona na Sara wakachelewa kupata watoto. Umbea ukasambazwa pale kijijini, wakasemwa na kwambia Yona na Sara walisemwa sana, lakini hatimaye Mungu aliwabariki kwa watoto. Lakini watoto hawa wote walikuwa wa jinsia ya kike. Wa kwanza Neema, wa pili Salome na watatu Asna. Umbea haukuishia hapa, walisemwa hawana uwezo wa kupata mtoto mvulana. Sasa jambo hili wanakijiji wengine wakamwambia Yona aweze kuoa mke wa pili ili angalau apate mrithi wa familia. Lakini Yona hakusikiliza yote ambayo aliambiwa na wanakijiji. Alizidi kuwa mwaminifu kwa Sara. Lakini jambo moja likatukia, ambapo kutokana na ule msongo wa mawazo, Yona aliukumbatia ulevi. Ulevi ukamsababishia kuachishwa kazi ya ualimu. Ulevi ukamsababishia huyu Yona kumpiga Sara mara kwa mara. Hata kuna wakati imefika amempiga Sara akazimia, ikabidi amwagiwe maji baridi ili apate tena fahamu. Wakati ambapo haya yote yanafanyiwa Sara, aliweza kuugua ugonjwa wa moyo. Akapelekwa hospitalini, akalazwa hospitalini, na kuna msaidizi wake ambaye alikuja kumsaidia, rafiki yake Sara ambaye anaitwa Dina. Huyu Dina alikuwa na mtoto kwa jina Kiwa. Neema naye alipata mume. Mume huyu alikuwa anaitwa Bunju. Na ili ukaweze kufahamu namna ambavyo walipatana, kuna wakati ambapo Neema amepata ajali barabarani, na kwa bahati nzuri Bunju alikuwa kwenye gari lake akisafiri, akamwona huyu Neema. Kwa hakika akamwonea Neema huruma, akafanya mpango wa Flying Doctors, akasafirishwa kupelekwa hospitalini, akapata matibabu mazuri tena kwa njia ya haraka. Walipofunga nikahi, wamejaliwa kupata watoto wawili, mvulana Lemi na msichana Mina. Vile vile katika tamthilia hii kuna wanakijiji, kuna Luka na Beni. Kwa hivyo ewe mtazamaji, ni vyema ukaweze kuwafahamu wahusika hawa, sifa zao na umuhimu wao katika tamthilia nzima, ili angalau kama wewe ni mwanafunzi, mtihani ama swali lolote likitungwa kuhusiana na wahusika, utakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuzipata alama zote. Barikiwa sana, zidi kufuatilia vipindi vyetu hapa mtandaoni. Jina langu ni Mwalimu Patrick Mutisya.